Kwa hiyo lazima ujue kuingia kwa wakati. Adhuhuri inaingia saa ngapi, alasiri inaingia saa ngapi na swala zingine. Na hapa nitoe tanbih, swala haiingii kwa kuadhiniwa. Muda wa swala hauingii kwa kuadhiniwa, kwa maana usikae ukawa wasubiri adhana iingie ndio uswali. Na maanisha nini hapa? Kuna wanawake wanadaiwa swala nyingi sana. Ngoja nitoe maelezo, utaona wadaiwa swala ngapi wewe. Unaweza kuwa mfano, kwa sababu adhuhuri au alasiri au swala zingine zozote zinaingia kwa jua kupondoka kuelekea upande wa magharibi. Sasa hilo halitegemei saa, kwa sababu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa na saa. Kwa hiyo natakana wanawake wote na wanaume pia, lakini nazungumza wanawake kwa sababu wao wana ruksa ya kuswali nyumbani. Inawezekana ikawa adhuhuri yaingia saa 6 na dakika 35 mfano, lakini waadhini wao wameafikiana wataadhini dakika 45. Inawezekana. Wewe fuatilia, angalia jua linapinduka kuelekea magharibi saa ngapi, fuatilia hilo, ni wajibu kujua. Na siku hizi alhamdulillah pia kuna hizi smartphone, kuna zile application ambazo zinaonyesha kuingia kwa nyakati za swala, zinaweza pia kukusaidia. Fuatilia, utakuta adhuhuri imeingia saa 6 mfano dakika 35, adhuhuri imekuja kuadhiniwa dakika 45. Kumbe kuna dakika 10 zilipita hapa, adhuhuri imeshaingia. Sasa wamkuta mwanamke mfano ndo saa 6 na dakika 36 labda adhuhuri imeingia, yeye yuko zake pengine afua au vyombo ukalala au anashughulika na watoto, alafu ikafika dakika 45 adhana inaadhiniwa, ikamjia hedhi, ikamjia ada yake ya mwezi. Kwa hiyo tangu adhuhuri ingie mpaka paadhiniwe kuna dakika 10 zimepita hapa za muda wa swala ya dhuhuri, ambao lau angesimama kuswali angeswali rakaa 4 na zingeisha. Kwa hiyo ikimjia hedhi wakati panaadhiniwa, asema mimi adhuhuri kwangu si wajibu kwa sababu nishapata na hedhi, siwezi kuswali. Swala hiyo unadaiwa, watakana ulipe kwa sababu ulikudiriki wakati ambao wewe waweza kuswali. Wadaiwa swala ngapi wajua mwenyewe. Hii sura ya kwanza. Sura ya pili ambayo pia wengi wanazembea, inaweza kuwa adhana ameisikia, adhana ya dhini, Allahu akbar Allahu akbar, anasema ngoja nikimaliza kuosha vyombo nitaswali, au ngoja nikimaliza kitu fulani nitaswali. Kwa hiyo mpaka inafika mfano imeadhiniwa dakika 45, inakuja kufika saa 7 kamili au saa 7 na dakika 20, kashamaliza kuosha vyombo vyake, ada imemjia ya mwezi. Mimi si swali. Swala ile unadaiwa deni hilo, kwa sababu ulipata kipindi ambacho waweza kuswali raka 4 zikatimia na haukuswali, deni. Wadaiwa swala ngapi? Utapiga mwenyewe. Wadaiwa utakana ulipe deni hilo. Lakini kama muda uliingia wa swala ya dhuhuri, msiwasubirie waadhini, kwa sababu waadhini wao sio kama ndo wanalazimiana na muda. Kwa hiyo fuatilia ujue dhuhuri na inabadilika. Sio kama inaingia 35, mfano huo ni mfano nimetoa. Kama inaingia na 35 sio kwamba itakaa hivyo mwezi mzima, hapana. Unaweza kushangaa baada ya siku 4 imesharudi nyuma, baada ya siku 3. Kwa hiyo fuatilia, ni kitu kinabadilika badilika. Fuatilia ujue nyakati zote zinaingia wakati gani kwa kufuatilia jua. Kwa hiyo kama iliingia dakika 35 alafu dakika 37 ikakujia ada yako ya mwezi, hautodaiwa. Kwa nini? Kwa sababu zimepita dakika 2, na dakika 2 lau utashika udhu na kuswali hazitoshelezi kuswali swala yako iliyo kamili. Kwa hiyo kikudiriki wewe kitambo au kipindi ambacho lau utashika udhu na kuswali rakaa 4 hazitotimia, swala hiyo hautodaiwa. Lakini kama mfano dakika 10, 15, 20 ni muda ambao unakutosha wewe kushika udhu na kuswali, swala hiyo utakuwa unadaiwa. Huo nimetoa mfano kwenye dhuhuri, utapigia mifano kwenye swala zingine zote, isha, magharibi, alasiri, alfajr wa hakadha. Kwa hiyo lazima watu wajue wakati wa dhuhuri unaingia saa ngapi, alfajiri inaingia saa ngapi. Fuatilia hayo kwa sababu utakwenda kuulizwa. Wadukhulul waqti.